Yes bana, tuko location kwa ajili ya kufanya mchongo mzima wa Y Challenge ya ngoma ya kwake Remskiz ambayo inataja kutoka Jumatatu. So bana, tupo hapa location na tupo na mtu ambaye amesimamia mchongo mzima hapa kuweza kukamilika, na huyu si mwingine ni Vox. Bana, tupo naye hapa ambaye amesimamia mchongo mzima mpaka tumaliza challenge yetu hapa. Of course tumefanya poa sana, kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaenda kuzungumzia kutokana na hii challenge ambayo tumeifanya hapa. Bwana Vox, nakuaje?
Kama kaa vipi?
Mambo yanakuaje mtu wangu?
Mambo yako fresh.
Atuambie maandalizi ya hii challenge yalikuwa yameanza tangu lini?
Maandalizi hayajachukua muda mrefu sana, ni kama yametumia kama siku 3 hivi, kwa sababu nilisikiliza kidogo hii nani challenge. Baada ya kusikia ngoma intro kidogo nikamtafuta dogo tukaweza kuongea. Kwa ni kama siku 3 hivi. Hatukujipanga muda mrefu sana.
Aha, na tuambie changamoto gani ambazo tumeweza kuzipitia kwenye kuhakikisha kwamba hii challenge ya Y inaweza kufanyika?
Changamoto ni kwenye makubaliano na watu, kwa sababu tulishamlipa mtu tayari, tukawa tumekubaliana kila kitu tumemaliza naye, lakini mwisho wa siku hajatufikia kwenye location. Kwa hiyo imetugharimu tena kuingia tena mfukoni kutafuta mtu mwingine kumlipa ili kuweza kufanya naye kazi, lakini apart tofauti na hicho kila kitu kimeenda poa.
Tuambie ukubwa wa ngoma hii ya Y unaionaje kwa huu mwaka wa 2024 ambako unaelekea mwishoni kabisa, ukizingatia ngoma nyingi ambazo na of course nao umekuwa ukishiriki kwenye kutafuta watu nini, imefanyika ngoma kali sana. Tuambie ukubwa wa ngoma hii ya Y kwa msanii Remskiz.
Hii ni kitu kizuri, lakini pia ni mwanzo mzuri kwake, na kama unavyojua mimi huwaga na support watu ambao wana vipaji. Kwa mtu nikiona na kipaji lazima nitamchukua nitamsupport. Na dogo niko naye, sio project ya kwanza, kuna project nyingi ambazo zinakuja ambazo tunaenda kufanya naye mimi na yeye. Kwa hiyo nitahakikisha kama naweza kumtoa sehemu fulani mpaka nikimfikisha kwenye sehemu ambapo naona anaweza kujisimamia mwenyewe, then namwacha endelee kufanya mambo yake.
Ukizingatia kwa hapa chuoni sehemu pekee ambayo inatukutanisha na watu wengi sana ni masuala ya majukwaa, kwamba kuingia kwenye stage. Kwa mfano jana kulikuwa kuna Nice of Talent, tulitegemea tumuone Remskiz akiwa pale akiperform, lakini by the way hatukumuona, na jambo hilo limekuwa likiwakwaza sana mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wake ambao wamekuwa wakimwamini. Wewe mtu ambaye kama umeamua sasa kusimama naye na kumsupport kwa namna moja au nyingine, unawaahidi nini sasa mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa Remskiz kufuatia matamasha yajayo ambayo yanatarajiwa kutokea?
Kwanza lazima ajue vitu waga viendeka kwa kukurupuka. Kwa kitu kizuri kinahitaji muda kidogo. Yupo kwenye project na yupo kwenye mipango mizuri. Kwa hiyo sisi hatufanyi vitu kwa kukurupuka. Itafika muda watamwona Remskiz kwenye matamasha makubwa, sio hapa tu, tofauti na hapa na wasanii wakubwa ambao wanajua nchini Tanzania.
Ya, bwana alikuwa ni Vox ambaye amesimamia mchongo mzima wa Y Challenge ambayo tumeimaliza hapa na ametujibu maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa muda mrefu sana. Issue nzima ni Y Challenge ambayo inataja kutoka ngoma yake official ambayo inataja kutoka siku ya Jumatatu. Mimi na wewe hatufahamu utamu wa hiyo ngoma upoje kwa sababu tumepewa kionjo tu, tumepagawa. So bana, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Mfikwa Digital TV, lakini usiache kumfuatilia Remskiz pale TikTok, bana Instagram na kwingine kokote, kwa kwamba ngoma hiyo inapotoka basi unakuwa wa kwanza kuipata. Bana Remskiz una Vox, tuambie umejipangaje kuhakikisha hii ngoma bana inakuwa kubwa bana kwa hapa chuoni na kwa mazingira ya around chuo, yani kwa wanafunzi wote, na kwa ngoma ambayo kila mtu anaimba, kila mtu ambaye dakika 2 yani lazima aipige pige yani.
Kitu cha kwanza ni promotion. Tumejipanga vizuri, budgeting ni kubwa sana. Na nilimwambia mdogo wangu Jay Smith kwamba bwana, bomu ninalokuletea sasa hivi ni bomu la mwaka. Kitu tunachoenda kukitengeneza ni kitu cha mwaka. Kwa hiyo watu wakae mkao mzuri, lakini pia tunategemea kupata upinzani mkubwa sana kutoka kwa watu, kwa sababu ndio chuma kipya tunaenda kukizindua mjini. Yeah, so ni kitu ambacho tuna mipango nacho, lakini pia ni ngoma ambayo itakuwa inafanya vizuri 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 sana. I'm telling you, hakuna nyimbo itakuwa inapigwa zaidi ya hii ngoma. Sio ngoma ya Jay Smith, sio ngoma ya
Kwa hiyo tutumie fursa hii kuambia kwamba Jay Smith kwamba zile ngoma ambazo amezitoa zile zitakuwa yani hazina nguvu. Why ndio itakuwa ngoma ambayo itaenda kufunga mwaka kwa mwaka huu 2024. Tuseme hivyo.
Ya, kwa sababu Jay Smith hana ngoma ya kumfikia Dogo Janja kwa sasa hivi, hana bomu.
Ukiachana na hizo ngoma ambazo amezifanya, of course
Alishafanya vizuri kwa sababu Jay ni mwanangu. Alishafanya vizuri, kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu anakuja kutoa bomu. Wewe kwanza ngoja niweke pembeni, ngoja nimchukue dogo akuletee bomu. Jay hawezi kumfikia dogo. Kwa hii ngoma.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba zile ambazo mko mzifanya before, kwa saizi hii ambayo anataka kuiachia zinakuwa kama ni yani 10 kwa 1 yani.
Ya, na naheshimu muziki wa Jay, ni mwanangu, ni mshikaji ambaye tutapiga story sana. Lakini kwa hichi kitu ambacho alipo nacho huyu dogo, For real mashabiki wote wa Jay watahamia kwa huyu dogo. Kwa hiyo sijui nitajigawaje, niwe kwa Jay au niwe kwa Lemskiz, sielewi. Lakini hili ni bomu. Hili ni bomu.
Kwa hiyo mashabiki wa muziki mzuri kutokea UoI waseme kwamba watarajie bomu ambalo linatarajiwa kudondoka wiki ijayo, ni la moto, Bomu ambalo litakuwa ni of course lazima ukilisikia lazima upagawe kutokea kwa Remskiz.
Ni la moto sana.
So unataka kuniambia kwamba ngoma ambazo zimefanyika kwa mwaka huu zote zile ni keep it away, keep it far away,
Yeah, kwa sababu kwa UoI tukimwongelea msanii lazima niwe wazi, lazima utamwongelea Jay Smith. Hamna msanii yote mwingine ambaye unaweza kumwongelea. Wako wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa jana nilikuwa kwenye Night of Talents, kuna msanii nilisikia ametoa ngoma yake na Jay Smith, ni ngoma nzuri, lakini ukiongelea UoI icon ni Jay Smith. Sasa tunaenda kutengeneza UoI icon nyingine ya Man Vibe, Man Vibe ana ngoma kali sana na Jay Smith, ni msanii mzuri, lakini sasa sisi tunataka tumlete dogo ambaye atakuja kuwakimbiza wote kina Jay.
Of course ukiangalia the way mziki ambao anaofanya ni hip hop fulani hivi ya kibiashara zaidi, kwa sababu hip hop siku unafanya mziki ambao ni mziki ambao hip hop ya kibiashara, achana zile hip hop ambazo walikuwa wanafanya zamani, unaona wanafanya kina Kontawa kina Nando hizo, lakini ukija kwenye msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri, yani ni wachache sana ambao wana ukiwa hata watano wazani kama wanafika. Kwa hiyo umeamua kumpa nguvu Lemskiz kwamba ndo awe the top, kwamba kwa watu ambao wanafanya Bongo Flava UoI, utasema yani ukimuuliza mtu yeyote bwana, msanii gani wa Bongo Flava anafanya vizuri, isiwe kesi umeamua kumfanyaje kumpa nguvu Lemskiz. Wewe una uhakika gani kwamba hili jambo linaweza kutimia kwa 100%? Yani una nguvu gani ya kusema kwamba Lemskiz lazima akasimame top yani?
Okay, mimi nimejaliwa jicho la sanaa. Kwa hiyo naweza nikamwona mtu nikajua hii ni biashara. Mara kwanza nilipofika nilimwambia je, iwe ni hela. Tunaweza tukafanya kitu chini hapa. Lakini unaona majuhudi ambayo amefanya. Kachukua tuzo kwenye UoI nini zile, si ndio? Kwa amefanya kitu kizuri ya, lakini nilimwambia mwanangu wewe ni hela. Kwa hiyo pia nilipomwona Dogo Janja nikamwambia dogo wewe ni hela. Tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo naamini na ndio maana hata naweza nikatoa nguvu, nikaweka hela, nikaweka muda wangu, nikapoteza vitu vyangu, rasilimali kwa ajili ya Dogo Janja, kwa sababu naamini hili ni bomu ambalo linakuja kuwalipua kina Jay.
Bwana, wasanii wa Chuo Kikuu cha Iringa mmepata alert kwamba kuna bomu ambalo linatarajiwa kuachiwa wiki ijayo. Kwa kama kuna mabomu yenu ambayo mnayo, hakikisheni kwamba mnayazima huko ndani, kwa sababu likitoka hili litafunika. Kwa sababu ni muziki ambao of course ni muziki fulani hivi nimeusikiliza, ni wa wadada wadada hivi yani, yeah. Yani muziki ambao unaenda kuwateka sana, na muziki wa Tanzania, muziki wa Bongo Flava ni wadada. Ukiwa wini wao basi umefanikiwa. Bwana, tulikuwa kwenye interview na Yes, malizia.
Tumalizie moja. Nitupe dongo kwa Dogo J. Bwana, nilimsikizisha clip cha Dogo Janja.
Ndio.
Bwana Jay, huwezi amini, muda ule ule alipiga simu Dar es Salaam, ikabidi afute ngoma zake zote, kaenda kurekodi ngoma kwa Mafia. Sasa huu bado tukiachia ataenda kurekodi kwa S2kizzy. Ataenda kurekodi kwa S2kizzy.
Bwana, hivyo ni vituko vya Fox ambako tulikuwa hapa tunashoot challenge ya Y. Bwana, endelea kutusanua na kuchagiza chagiza vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kuhusiana na ujio wa ngoma ambayo inaenda ku happen next week bana. Mimi naitwa Chris JR, the man himself bana, the most favorable presenter of the all time bana. Tukutane next time bana. Sana.